Leo ni kuja kukabidhi vifaa kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa vyoo vya skuli hii ya Chumbuni, na hii imekuja kulingana na uchakavu. Imeonekana pale kama mlivyokwenda kukagua, walimu wamekuja kuniona kupitia mwalimu mkuu, barua yake alioniandikia. Tumeleta timu, tumeleta maengineer, wamesema tupate vifaa ambavyo vitakwenda karibu milioni 7. Tumeanza kuvileta na tunafanya ujenzi huu ili kuona tunarejesha huduma ya vyoo ili skuli iendelee na huduma zake kama kawaida. Hapa kati tulitaka kutishia kuifunga, sema isifungwe, hivi vyoo tutavikarabati ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ni zoezi letu ambalo tumekuja kushirikiana na walimu hapa pamoja na wanafunzi wetu ili kurejesha huduma ya vyoo, shughuli ziendelee vizuri. Fursa kwa wanafunzi na walimu ni kupata kurejesha huduma, kwa sababu huwezi kukaa kwenye eneo kwa muda mrefu ikiwa hiyo huduma haipo. Kwa hiyo tunairejesha ili mazingira yawe sahihi, mazingira kwao yawe mazuri na wao waishi kama wanavyoishi watu wengine, kwa sababu huwezi kuishi bila huduma ya vyoo. Ukiona namba ya skuli ni kubwa, na kama alivyozungumza mwalimu mkuu, skuli yetu jirani inajengwa, hakuna huduma ya vyoo. Kwa hivyo hii yenyewe inahitaji, lakini na wenzetu ambao wanatoka skuli ya jirani ya primary Chumbuni pia wanahitaji. Kwa hiyo lazima tuirejeshe kwa muda mfupi. Mhusika ni mwakilishi, kwa sababu yeye na kamati yake ndo amekaa. Baada ya kupata ile ombi tumekuja kulihudumu, lakini mwakilishi akifanya na amefanya kwa niaba ya viongozi wengine, kwa sababu mimi naishi na diwani, naishi na masheha, lakini naishi na kamati za siasa. Kwa hiyo tukipata hapa anaweza akatokeza mmoja, lakini kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo tukifanya tunafanya kwa mashirikiano, na ndio maana umewaona. Kwa hiyo hili ni jambo harama. Kwa estimate ya ujenzi itakuja karibu milioni 7 plus, lakini tulichokifanya maana yake huduma nyingine tunaweza tukazi outsource kwa watu wengine ambao ni mafundi wa ndani. Kwa hiyo zinaweza zikapungua, lakini ile estimate iliyoletwa na maengineer wetu ni milioni. Swala la utunzaji wa miundombinu ni jambo endelevu, kwa sababu miundombinu siku hizi inajengwa kwa kasi kubwa. Kama tulivyoona yako majengo ambayo yanajengwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini wako viongozi ambao wanakuja kushiriki, mbunge, mwakilishi, wanao wanatoa support. Kwa hiyo ikitokea kuna watu tumesimamisha majengo au jambo lolote ambalo linakwenda kwenye huduma za jamii, suala la ulinzi na kulilinda ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha, lakini tunaendelea kuambia kama tukiweka haya lazima yatunzwe, na ukikitunza kitakufaa baadaye.
Jina naitwa Zakia Jakuhaji, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Chumbuni Sekondari. Leo tumepokea vifaa kutoka kwa mwakilishi wa jimbo la Chumbuni, na kwa kweli faraja itapatikana tena kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa tuna tatizo la uharibikaji wa vyoo, lakini tumepokea vifaa kwa muda mfupi tu baada ya kuipeleka taarifa kwa mwakilishi akaitika. Kwa hivyo ametuletea vifaa kwa ufupi vyote, kwa sababu ametuletea mchanga, ametuletea kokoto, ametuletea nondo, ametuletea saruji pamoja na matofali, na bila shaka na wajenzi wako tayari. Tutajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama tunavyojitahidi, kwa sababu uharibikaji wa jengo hili la mwanzo si kwa wanafunzi, isipokuwa miundombinu ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo kama miundombinu itakuwa iko vizuri, basi na sisi vile vile tutajitahidi kuimarisha ili vyoo vyetu viweze kudumu kwa muda mrefu. Nikiachana na vyoo, mheshimiwa, nilimuomba mambo mengi kwa ufupi, lakini nitataja machache. Lakini kwanza nilimuomba kwamba nilimtanabahisha kwamba mwaka huu 2020-2025 kuna mtaala mpya ambao tunauanza kwa kidato cha kwanza. Sasa katika shule yangu ya Chumbuni mimi nimepata tahasusi kwa ufupi mbili, kuna lugha pamoja na elimu amali. Lakini shida kubwa inaonekana kwenye elimu amali kutokana na vifaa vyake vyote. Elimu amali nimebahatika kupata michezo, saluni pamoja na upishi. Kwa hiyo kwenye michezo kuna vifaa vingi ambavyo ninavihitaji, vikiwemo mipira, bibzi, firimbi na mambo mengi kwa kweli yapo. Sasa kwa upande wa mapishi tunajua kama tunavyojua kwamba mapishi kunahitajika vitu vingi, kwa sababu mapishi yako ya aina nyingi. Lakini kwenye saluni kuna mambo ya mapambo na mambo mengine, kwa sababu tutapamba stage, tutahitaji vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru kwamba mwakilishi aliniambia ndani ya siku mbili kama bajeti yangu itakwenda, basi vitu hivyo vitaletwa kwa sababu fedha zipo.
Mimi Naitwa Muhidini Hamdani Muhidini, ni mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Chumbuni Sekondari. Na kwa leo tunashukuru, tulimuomba Mheshimiwa Mwakilishi kutokana na matatizo yetu ya skuli kwamba vyoo, yeye tulimuomba vyoo, lakini mambo mengi ya skuli yetu kidogo yako tuliyashapeleka huko mbele wizarani kwamba skuli yetu inavuja, skuli yetu chini saruji nyingine, madarasa mengine mbovu na kila kitu. Kwa hiyo lakini leo tumepata, tunashukuru kwamba hasa vyoo, kwa sababu vyoo tunatumia kama skuli mbili sisi na shule na skuli ya msingi, kwa sababu wao skuli ya msingi wanajenga. Kwa hiyo wanafunzi wao wote wa skuli ile wanakuja hapa. Kwa hiyo kuna wanafunzi karibu 2000 wanatumia vyoo hivyo. Kwa hiyo leo kupata vifaa hivyo tunashukuru sana kwamba itatupunguzia mambo mengine ambayo tungeweza tukayapata huko mbele ya safari.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada au kujenga vyoo kwa ajili ya skuli zetu. Hii ni moja katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo yetu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa na imeingia katika maeneo mengi. Kwa hiyo kwa eneo letu sisi, mtekelezaji mkuu wa ilani ya uchaguzi ni mbunge na mwakilishi. Na haya ndio majukumu ambayo
Yote ni mali yetu hii. Nilikueleza Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, hutopata tabu sana, hutopata tabu sana, hasa kwa risosi hii iliyokuwepo ya Mheshimiwa mwakilishi wetu huyu na viongozi wetu wote niliokutajia hapa, akiwepo diwani wetu, meya wetu, na kusudia naibu wetu meya huyu na viongozi wengine wa chama waliokuweko hapa. Hupati tabu. Wewe umeona mara moja tu jana ile pameshishwa mambo yani. Na sikufichi Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, hakikisha ndani ya wiki 3 skuli imesharudi au vyoo vimesharudi kama kawaida. Wala skuli hutofungiwa, hasa akiwepo mwenyewe Mheshimiwa mwakilishi huyo, hutofungiwa hata siku moja. Wako imara, madiwani wetu wako imara, lakini pia usibabaike na wenyewe watu wa chama wanakusikiza vizuri, wapo hapa wenyewe wanaangalia kwa macho matatu, wanalijua hilo, na ndio maana wakafanya juu chini, lakini mheshimiwa afanye mambo yake kama kawaida, na wewe ndo kawaida yake. Bado utaoneshwa hasa mwalimu mkuu, hujafanyiwa, utayaona mambo, atakufanyia mambo kuliko hayo ambayo unataka kuyafanya. Kwa kweli leo tuna mambo mengi Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, Mheshimiwa Mwakilishi, leo kama unavyotuona hapa sasa hivi, leo kuna kijambo chetu cha kwenda kumpokea kiongozi wetu, si mwingine Mheshimiwa Hussein Mwinyi anakuja leo. Sasa hapa tuko haika haika, twende zetu tukampokee kiongozi wetu. Takriban tuko hapa sote tunaelekea huko na wengine jeshi linaelekea huko. Baada ya machache hayo, Mheshimiwa Mwakilishi, mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba nyote mliokuwepo karibuni katika shehia yangu hii, na hadi muda huu Mheshimiwa Mwakilishi, shehia yangu bado iko salama, na hapa mkae mkiwa katika hali ya salama kama unavyoijua. Tuko vizuri, tuko shwari, hakuna ugomvi shehia hii, na ukitokea tutakupigia simu, tutakuita. Sasa kuna mambo yashatuzidi mheshimiwa, kwa ninavyokujua wewe na mbunge wetu na madiwani wetu hawa, mambo alhamdulillah rabbil alamin. O jamani, sitaki nihubiri.